Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameanza kuonesha kukunjua makucha yake kwa kiwango cha juu sana akiwa yupo madarakani kwa siku 5 tu tayari amekwisha kufanya maamuzi magumu sana ambayo yanaifanya dunia iendelee kuwa katika nyakati ngumu, hasa katika maeneo ya sekta ya afya pamoja na maeneo mengine. Donald Trump baada tu ya kuingia madarakani, mnafahamu, alitangaza kwamba atasitisha ufadhili wa Marekani kwenye shirika la afya duniani kwa sababu anasema haoni faida za Marekani kuwa katika shirika hilo. Sasa taarifa nyingine ngumu ni kile ambacho Bwana Donald Trump ametangaza kusimamisha misaada ya kigeni ya Marekani kwa muda wa siku 90. Rais Donald Trump wa Marekani amesaini agizo la kiutendaji la kusimamisha kwa muda programu zote za misaada ya kigeni za Marekani kwa kipindi cha siku 90, miezi mitatu, ili kupitia upya kama programu hizo zinaendana na malengo ya sera zake. Haijabainika mara moja ni kiasi gani cha misaada ambacho kitaathiriwa na agizo hilo ambalo limetolewa na Donald Trump, lakini fedha nyingi tayari zimeidhinishwa na bunge, zimetengwa kwa matumizi. Kama bado hazijatumiwa, hazitapelekwa sehemu yoyote ile. Agizo hilo ni miongoni mwa maagizo mengine ambayo yamesainiwa na Rais Donald Trump siku yake ya kwanza baada ya kurudi ofisini, ambapo anasema kwamba sekta ya misaada ya kigeni ina urasimu mkubwa, havilingani na maslahi ya Marekani na mara nyingi yanapingana na maadili ya Marekani, na kwamba yanachangia kudhoofisha amani duniani kwa kukuza mawazo yanayopingana moja kwa moja na uhusiano wa amani na uthabiti ndani ya taifa hilo la Marekani pamoja na mataifa mengine. Kutokana na jambo hilo, Donald Trump ametangaza kwamba hakuna msaada wowote wa kigeni wa Marekani utakaotolewa kwa namna ambayo haiendani kikamilifu na sera za kigeni za rais huyo wa 47 wa taifa la Marekani. Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio kawaambia wajumbe wa kamati ya mahusiano ya kigeni ya Seneti wakati wa kikao chake cha kuthibitishwa wiki iliyopita kwamba kila dola tunayotumia, kila programu tunayoifadhili na kila sera tunayoifuata lazima ipimwe kwa mujibu wa maswali matatu rahisi. Maswali hayo ni: je, inafanya Marekani kuwa salama zaidi? Je, inaifanya Marekani kuwa imara zaidi? Je, inaifanya Marekani kuwa tajiri zaidi? Yaani, kama wanahitaji kupeleka pesa ya aina yoyote ile katika taifa lolote lile, katika kufadhili mradi wowote ule, katika kufadhili program yoyote ile, ni lazima maswali hayo matatu ya msingi ni lazima yaulizwe. Ni maswali fulani hivi ya kimkakati ambayo wakati ninayaona niliyachukulia poa, lakini ni maswali magumu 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 sana kuweza kuyaelezea. Sehemu ya taarifa hilo ambalo katika agizo lililosainiwa na Bwana Donald Trump linamwachia Rubio au mteule wake jukumu la kufanya maamuzi hayo kwa ushauriano na ofisi ya usimamizi wa budget inafahamika kama OMB, Wizara ya Mambo ya Nje na Shirika la Maendeleo ya Kimataifa la Marekani USAID, ambazo ni taasisi kuu zitakazoshughulikia misaada ya kigeni. Trump kwa muda mrefu amekuwa akikosoa misaada ya kigeni, ingawa misaada hiyo kwa kawaida imekuwa ikichukua takribani 1% tu ya bajeti ya serikali ya shirikisho, isipokuwa katika hali maalum kama msaada mkubwa wa silaha kwenda kule nchini Ukraine. Trump amekuwa akikosoa kiwango cha msaada uliotumwa nchini Ukraine kusaidia juhudi dhidi ya uvamizi wa Urusi katika taifa hilo la Ukraine. Ripoti ya mwisho kuhusu misaada ya kigeni chini ya utawala wa Joe Biden ni ya katikati ya Disemba mwaka wa bajeti 2023, ambayo inaonyesha takribani kiasi cha dola bilioni 68 ambazo zilitengwa kwa ajili ya programu za nje zinazohusiana na misaada ya maafa, afya pamoja na mipango ya kuimarisha demokrasia katika nchi na maeneo mengine 204. Baadhi ya wapokeaji wakubwa wa misaada ya Marekani ni kama Israel ambao wamepokea kiasi cha takribani dola bilioni 3.3 kwa mwaka, Misri kiasi cha dola bilioni 1.5 kwa mwaka, Jordan kiasi cha dola bilioni 1.7 kwa mwaka, ambao hao wanatarajiwa kuathiriwa pakubwa, kwani fedha hizo zipo katika mipango ya muda mrefu inayodumu kwa miongo kadhaa na mara nyingine inadhibitiwa na makubaliano ya mkataba. Fedha zinazotolewa kwa maslahi ya Umoja wa Mataifa ikiwemo kulinda amani, haki za binadamu na wakimbizi mara nyingi zimekuwa shabaha ya kupunguzwa na serikali za Republikani. Utawala wa kwanza wa Donald Trump ulipunguza matumizi ya misaada ya kigeni ambao ulisimamisha malipo kwa mashirika kadhaa ya Umoja wa Mataifa ikiwemo shirika la idadi ya watu la Umoja wa Mataifa UNFPA pamoja na misaada kwa mamlaka ya Palestina. Hata hivyo, Marekani chini ya Donald Trump hapo awali Tayari walijiondoa katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa na hivyo kuondoa wajibu wake wa upelekaji fedha katika baraza hilo, na imezuia kufadhili shirika la Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA kupitia msaada ulioidhinishwa na rais wa zamani Joe Biden mwezi Machi mwaka 2024. Huyu ni Donald Trump ambaye ninyi pamoja na mimi tunamtambua vizuri. Alitangaza kinaga ubaga kwamba akiingia madarakani kuna maeneo mengi sana ambayo atahakikisha kwamba anasitisha misaada ili waweze kuangalia sera alizonazo yeye zinaendana na sera za mtangulizi wake. Lakini kikubwa zaidi, ndugu zangu, endeleeni kubaki na hayo maswali matatu ya msingi ya Bwana Donald Trump ambayo ameyauliza. Ni maswali magumu kidogo. Maswali haya Marekani nadhani wana kila sababu ya kujiuliza pengine ni kwa namna gani ambavyo Marekani imekuwa ikifadhili vitu ambavyo havipo duniani. Wanasema, does it make America safer? Does it make America stronger? Does it make America more prosperous? Haya ni maswali magumu sana ambayo yameulizwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Kwenye ufafanuzi zaidi wa hiyo taarifa nimekutana na lile chapisho ambalo limechapishwa na huyo Michael Rubio tarehe 24 Januari 2025. Kipengele cha kwanza kinasema consistent with President's executive order on evaluating and realigning United States foreign aid. Kwa maana ya kipengele cha kwanza kinaangalia namna ambavyo misaada hii inaweza ikawa ina manufaa au ni misaada ambayo imeidhinishwa na serikali ya Marekani kwa ujumla wake. Lakini pia kipengele kingine, across the United States government, it is currently impossible to access sufficient information in one place to determine whether the foreign assistance policies and the interests supported by appropriations are not duplicated, are effective and are inconsistent with the President Trump foreign policy. Hayo ndio ambayo nilikuwa naeleza kwamba kile ambacho kipo katika hizo sera au hizo misaada ambazo zinapelekwa huko katika nchi za mbalimbali, je, ipo katika zile sera, ipo katika vipaumbele vya Bwana Donald Trump? Kwa sababu anasema ilikuwa ni ngumu sana kufikia zile taarifa kamili za misaada ambayo inakwenda katika mataifa mbalimbali, kwa sababu kulikuwa hakuna taarifa sahihi za namna ambavyo misaada hiyo inakwenda kufanya kazi. Lakini pia ndani ya siku 30 mkurugenzi wa wafanyakazi na mipango ya sera au mteule wake anatarajiwa kutayarisha viwango vinavyofaa na kutengeneza mapitio kwa kushirikiana na mkurugenzi wa ofisi ya mambo ya nje. Hii ni sehemu ya kile ambacho kipo katika mpango huo. Ndani ya siku 85 mapitio ya kina ya serikali na misaada yote kutoka nje yatakamilika na ripoti itawasilishwa kwa katibu wa nchi kwa ajili ya kuzingatiwa na kuangalia juu ya yale ambayo yapo katika mpango huo. Lakini kwa kuzingatia sauti moja ya sera ya kigeni ya Marekani, serikali ya Marekani kupitia idara, wakala au taasisi yoyote haitatoa msaada wa kigeni ambao unafadhiliwa au kupitia idara ya USAID bila idhini ya waziri wa mambo ya nje au idhini ya mteule wake kwa maana rais. Hiyo ni sehemu ya 5 ya kipengele hicho. Kipengele cha 6, usaidizi wote wa kigeni wa Marekani utaratibiwa chini ya uratibu, maelekezo na usimamizi wa waziri wa mambo ya nje kulingana na kifungu cha 622C cha sheria ya usaidizi wa kigeni ya mwaka 1961 na kifungu cha 1523 cha marekebisho ya masuala ya kigeni na sheria ya marekebisho ya mwaka 1998 ndani ya siku 180. Lakini kipengele cha 7, kuanzia sasa makatibu wasaidizi na maafisa wasaidizi wa ofisi watahakikisha kwamba kwa kiwango cha juu ambacho kinaruhusiwa na sheria hakuna majukumu mapya ambayo yatafanywa kwa ajili ya usaidizi wa kigeni hadi muda ambao katibu atatoa baada ya mapitio. Sawa? Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye ataidhinisha kiasi chochote kile cha pesa, hata kama ni shilingi 200 kwenda nje, kama katibu hajaidhinisha au mteule wake kwa maana ya Bwana Donald Trump hajaidhinisha. Lakini kipengele cha 8 wanasema inatakiwa ifanyike mara moja sana kusubiri kuhakikiwa kwa programu za usaidizi wa kigeni. Hakuna maombi mapya ya mapendekezo au fursa zozote zile za ufadhili au aina nyingine yoyote ya kuomba ombi lolote lile ambalo litakuwa ni ombi la kigeni. Ufadhili na usaidizi ambao utachapishwa ambao unashughulikiwa na idara ya USAID, mashirika mengine ambayo yanatengeneza program mbalimbali za kufadhili maeneo mbalimbali hazitaruhusiwa kufanya jambo lolote mpaka itokee idhini ya Bwana Donald Trump. Sehemu ya 10 inasema hivi: with immediately Tunasimamisha mchakato wa ukaguzi wa mapendekezo ya ruzuku mpya za usaidizi wa kigeni, ruzuku ndogo, kandarasi au kandarasi ndogo. Hakuna fedha zozote ambazo zitapelekwa kwa ajili ya utoaji wa tuzo au utoaji wa vibali vipya au upanuzi wa vibali hadi pale itakavyokuwa imeidhinishwa na huyo katibu mkuu. Kipengele cha 10, ndani ya siku 30 baada ya kutolewa kwa viwango vya mapitio katika aya ya 4, kila ofisi ya wakala na taasisi ambayo inatoa aina ya usaidizi kutoka nje inatakiwa kuwasilisha taarifa kwa ajili ya mapitio yote ambayo yanasubiriwa, na taarifa hiyo itapitiwa na huyo katibu mkuu. Sera ya Rais Bwana Donald Trump ambayo anaitangaza, anasema msemaji pia atatoa taarifa kwa umma kuhusu jambo hili. Katibu wa jimbo ataidhinisha msamaha wa kusitisha chini ya amri ya utendaji. Kwa hiyo hizo ni sehemu ya yale ambayo Bwana Donald Trump amekuja nayo. Ni mambo magumu kidogo, lakini ndio hivyo. Bwana Volodymyr Zelensky ninafikiri huko aliko kwa hivi sasa kuna mambo mengi sana ambayo anayawaza. Alidhani Bwana Donald Trump labda anaweza akawa anatania, lakini sasa ndio hivyo, mambo yanazidi kuwa magumu zaidi. Sisi kama daraja kazi yetu ni moja tu, tunasafirisha, tunavusha tu watu wapokee taarifa. Swala la kuchanganua na kujua taarifa hii imekaa kwa namna gani, hilo litabaki katika akili zenu. Lakini ukweli ni kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa matukio magumu sana kuyasikia katika akili zetu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.